Kuna wengine natunza fedha benki, wengine natunza fedha kwenye simu ya M-Pesa, Easy Money na mitandao mingine. Mara kwa mara unapenda kujua salio ulilonalo. Ni wachache sana ambao wanaweka fedha benki mpaka wanakuja kukumbushwa na benki kwamba kuna fedha zao huku. Lakini wengine from time to time tunaulizia bank statement. Wengine monthly, wengine hata baada ya muda mfupi, kama unavyoangalia kiasi cha fedha kilichobaki kwenye simu yako. Na ni kwa sababu na wasiwasi kwamba pengine watu wakatempa na balance yako benki, au hela yako ukakuta imepungua kiajabu katika mtandao wa simu. Na wakati mwingine unakuwa wewe mwenyewe ulitoa fedha, na ukienda ukaangalia salio unashtuka, kumbe ulichukua fedha wewe mwenyewe. Nakuwa na hofu na salio. Na salio inategemea tabia yako, kama ni ya kuweka zaidi ama ya kutoa. Ndugu zangu, pia sisi haya matendo tunayofanya ya imani, kusali, kutoa zaka, kutoa sadaka, unamsaidia mwingine katika shida zake, unamsamehe mwenzako anapokukosea, mwenye shida unampa nafuu, unaenda kutembelea wagonjwa. You are depositing, unawekeza katika akiba yako ya wokovu. Lakini hauna sehemu ya kumuuliza Mwenyezi Mungu juu ya salio lako. Sasa hivi hakuna mmoja wetu anaweza kumuuliza Mwenyezi Mungu, hivi nina asilimia ngapi ya kufika mbinguni kama nikifa leo? Au nina asilimia ngapi ya kwenda motoni kutokana na matendo yangu maovu? Hiyo kitu hatuna. Na hiyo tunasubiria kila moja siku ya hukumu yake. Kuna wengine hapa mtashtuka kwamba unaambiwa wewe nafasi yako ni mbinguni. Unaweza ukashtuka na ukazani labda sio unayestahili. Ni kwa sababu kuna mengi mema unayatenda, lakini wewe unaona kama unatenda mambo ya kawaida. Kumbe Mwenyezi Mungu atakwambia unastahili mbingu. Na wengine hapa tutashtuka kwamba tunatakiwa twende motoni. Nami nitasema mbona nimekuwa padri, nimejinyima hiki na hiki. Mungu atasema sioni nafasi yako mbinguni, nafasi yako ni motoni. Na ni kwa sababu tunatenda yaliyo maovu bila kufikiri athari yake. Ndugu zangu, kipindi hiki cha Kwaresma na katika maisha yote yote, tujaliwe kutenda yanayompendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mpaka siku ya hukumu ndiko hesabu yako itakapokuja kuwa sawa, na wakati huo hauna namna ya kurekebisha hiyo hesabu yako. Tujaliwe hofu ya Mwenyezi Mungu, tumuone Mwenyezi Mungu katika kila mmoja wetu. Unayomtendea mke wako, unayotendea mme wako, unayotendea wenzako kazini, marafiki na jamaa zako, maisha yako ya imani ndiyo yatakayo kuhukumu.